Ndo zinazotukosti. Duka lenyewe hujafungua tayari, shida kibao mtandaoni kila kona, is coming soon. Hata maombi hujafanya coming soon. Hata sala hujafanya coming soon. Hata huyo mwanaume hajaenda kujitambulisha kwao tayari hajaenda, mlijua siolewi, ndo mtajiji JJ. Sasa wewe una shida gani? Siku hizi waganga wa kienyeji wana WhatsApp. Nikusaidie usitoe macho. Siku hizi waganga wana nini? Wana amuwaoni kwenye Facebook hadi wana promote mitangazo yao. Kila ukitaka kuandika gospel inakuja mganga Zainabu, mganga Zainabu kutoka watu. Yaani ni au nyampato usumbufu. Waganga siku hizi wana WhatsApp. Kwa hiyo wewe unavyotuma picha yako kwamba huyu ndio mchumba wangu hivi, kuna watu ambao wanaumia. Kuna watu wanapenda kuona mko sawa kila siku. Kuna watu wanapenda kuona wote mnaingia kwenye daladala, mnashikilia chuma lile, mtasema wafungwa wa zamani pale Bagamoyo. Kuna watu wanapenda kuona wote mnakaa bila biashara. Kuna watu wanapenda kuona wote hamna watoto mwaka wa 20 huu. Kuna watu wanapenda kuona hamjajenga wote, mko Sinza pale, mnapita kwenye vyumba chumba kimoja kimoja, kuna mfereji wa maji, mnakanyaga hivi utasema mnacheza ndombolo ya solo. Wako watu wa namna hiyo.
Yes, Papa.
Ambao hawana upendo na maisha yako.
Kabisa.
Hawataki uende mbali. Wanapoona vile umeweka, umerusha kabla jambo halijatimia. Ninachosema hapa sio kwamba usirushe. Ninachosema rusha jambo lilikuwa limefanyaje? Limetimia.
Limetimia.
Na huku umemtanguliza nani? Mungu aliye hai.
Mungu. Oh yes.
Egan TV, the land of testimony.